Karibu tena. Welcome back. This is Chizzi Podcast with Rapture and K. We're talking about a trending story about the DO-RE-MI. Wanajitanga DO-RE-MI ladies.
Yeah.
The girls that are usually in the club. If you buy a drink that is worth something, ukinunua chupa ya whatever, 8,000, 7,000, 10, 12,000, unaletewa by some lovely ladies. There's some confetti, maybe there's some sparkly fireworky thing. It's a celebration. Wanaume amespend pesa yake, wamekutreat.
Yeah. Definitely, definitely.
So there's this lady, this mother alionekana kwa net, alikuwa anakashifu hicho kitendo, anasema no, it should not happen, when you do such a purchase in a bar.
Ati DO-RE-MI girls. Huyo mama, hizo mbwembwe ndio huyo mama atulie.
Yani hiyo mbwembwe, yani hizo mbwembwe, hiyo mbwembwe.
Mama wewe tulia na bwana yako. Hizo mbwembwe ni zetu. Bachelor boys.
Bachelor boys mchezee, mtu akikule drink iletwe na
Eh, Bachelor boys. Ah, mimi unajua ile kitu inanikoseanga hata kwa hii dunia ni pesa. Ningekuwa narudisha hao DO-RE-MI girls. Nawambia, can you go back? Come dancing.
No, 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 go back.
Wanaenda wanakuja na chupa. Nasema, what type of dancing is what dancing is that? Wapi manager? Manager wa hii bar wapi? Manager fanya namna hii. Hiyo bottle nilikuwa nanunua ya 13,000 wacha ikae.
Achana nayo.
Au wasichana warudi tena.
Kama watafanya vile nasema.
Wakuje wakidansa anguka nayo.
Hayo ni sumbua, pesa yako haiwezi enda hivyo.
As in, unajua wanaume na watishia nawaambia, oh, okay sawa kama ni hivyo haina shida, the customer is always right.
Mwanza kutishia club utarudisha hii chupa. Basi kama watu
Kaeni na hii black bottle yenyu, mimi sina maneno, acha niwaambie sina maneno.
hauna maneno.
Unajitoa, nipatie namba yako manager, nataka nikutumie picha WhatsApp nikiwa hii bar ingine vile hii kazi na
Weka anguka nayo, we DJ, we DJ. Anguka nayo table 4. Hey, hey.
Ai.
At least kama una mtu anaharibu pesa kwa ziko kwa bar unaharibu pesa.
Yeah. DO-RE-MI girls wafanye kazi.
At least wacha wakuentertain. Na pia kwa wanakulaga kitu hapo at least.
Wanakula ka kitu, wanakula ka kitu. Unajua manzi hakuna pesa hii Nairobi. Hakuna pesa Kenya.
Hakuna dog guy.
K msee akitoa 12K for one bottle, unaweza mfanyia anything kama bi.
Hakuna wa shangwe. Hiyo ni mazi mbwembwe.
Ama ni uongo?
Ase mimi siwezi mfanyia anything. But kuna wale wanaweza. So I understand.
Wanaweza mfanyia. Oh, I don't mean the Didi.
I understand.
Unajua?
Unajua sisi ameharibu watu kichwa. So I'll be nice, unajua.
You'll be nice.
I can extend some.
Yeah. And then unajua pia watu wengine pia kwa bar, unajua haikuwagi ati tu ni show off tu ya, inakuwaga ni kuonesha the guys kwa bar who's
Uzu, ule ndo anatoa do.
who, who's who.
We hata we toa zako. So it's a marketing gimmick.
It's a man.
Mwache pesa zote kwa hiyo club.
Yeah, unajua hata kama umeletewa like bottle na madem, kila mtu kwa bar hujua guy.
Yeah. Ile ndio meza yenye ime happen.
So hata ukaanza like vita, wewe ndio uko like mnataka nitoke, no, ngoja ngoja.
We ndio utasaidika.
Nitapigwa hapa na ngoja.
Hawezi bounce anakimbia kwa meza yako mbio mbio.
Bouncer anakaa mnaambia please, take care of these revelers.
Yeah, clear. We ni revela. Mtu wa 12K ni revela. Hao wengine ni hooligans.
Hao ni hooligans. Naambia hapa kuna revelers na kuna hooligans.
Umekunywa pombe ya 700 hapa unatusumbua, toka nje na pombe zako.
Alafu unaanza kuwa watusi.
Unafukuza.
Mwanaume mzima ni mtu akuja kwa baa kunywa bia mbili. What kind of a man is that? Bia mbili unakunywa kwa counter kama umetoka. Usi kitu ya kukaa chini. And then
That is the kind of talk now for a reveler. Sasa ile uko na chupa ya 12K kwa meza, uko na right ya kuongea hivyo.
Yes, uko na right na unaletewa baka nini?
Hao mademu ukiongea wanacheka baya.
Wanacheka. Lazima wacheke.
Of course.
Ama comedian straight kama nimetoa 15K ama comedian.
Yeah, straight away. Every joke, everything you say is funny.
Weke ulikuwa unakata maji. You know hii ni kitu wanaume wanakuwa na hii tabia.
Nilikuwa I know it.
The guy who is buying is always the funny guy.
Si the funniest guy bana. Nakuanga hivyo. Hata mabeste zako wanasema huyu mzee anakuanga funny mbaya.
Yeah, so
I think it's normal. Mi naona hata hiyo pesa si inasaidia watu wenye wako kwa hiyo bar kuishi maisha yao.
inawasaidia. And then don't forget majamaa wenye ufanyiwe hizo mbwembwe, most of them waga wana tip out to them.
Wanatipa ama pia zinapotelea tu kwa hiyo game.
Zinapotelea tu kwa hiyo game hapo. And then sasa unajua kama uko na dem, sorry to say, but mamanzi wanakuwaga na wivu. Aone DO-RE-MI wamekam, na mimi nimefurahia kama Revela.
I think
Ngo like, hawatarudi hapo tena.
yeah. Pia hata yeye anafaa ana up game yake kaa uko na dem pia hata yeye anachangamkia.
Ana up game yake, lakini mimi all in all nasema waendelee. DO-RE-MI girls, mimi I love you.
Ni hustle, it makes the club experience more exciting.
Yes. Thank you very much.
Oh, I think huyu mama alikuwa amejam cause maybe time yake hizi vitu haziku happen, maybe alikuwa anataka kuwa DO-RE-MI girl.
Shida sasa unajua kama wewe usijam, hata sisi kuna vitu mob sana zenye ziko sahi tukiwa vijana wadogo hazikukua.
Hazikukuwa, atulie kule nduma, a relax.
Yes. For example, sisi tulikuwa tunaenda kwa bar, tulikuwa tunapigwa picha. Siku hizi ukienda kwa bar mpaka unapigwa professional photo, unaambiwa can we put it on our page?
Hakukuwa guy. Yeah. Yes.
Unawambia no, that's not a good photo.
Take another one.
Take another one.